Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kundi B hatua ya makundi mapinduzicup ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania tarehe 1 ya mwezi wa kwanza mwaka 2024 ni mchezo ambao utakwenda kuchezwa katika uwanja wa Amani uliopo visiwani Zanzibar, ambapo mchezo huu utaikutanisha klabu ya soka ya JKU Soka Club dhidi ya Simba Sports Club, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa saa 2:15 usiku, ambapo ikumbukwe mchezo huu ni wa kundi B, kundi ambalo linaundwa na mnyama Simba, JKU kutokea pale visiwani Zanzibar, Singida Fountain Gate kutokea Tanzania bara na APR Soka Club kutokea pale katika nchi ya Rwanda. Kwa hiyo ni mchezo ambao kwa upande mwingine huu Simba dhidi ya JKU unavuta hisia kwa sababu ya uzani mkubwa ambao Simba waliokuwa nao na JKU uzani mkubwa waliokuwa nao katika swala la soka. Na ikumbukwe klabu ya soka ya Simba wameelekea visiwani Zanzibar wakiwa na fulu mkoko, na kupitia meneja wao wa habari wameweza kusema kwamba mchezo hii itakuwa ni sehemu maalum kwa ajili ya kocha Abdelhack Benchikha kuweza kukitengeneza kikosi chake cha ushindani. Kwa hiyo ndiyo maana wameamua kwenda na full squad na kutumia sehemu ya michezo hii ya Mapinduzicup kama sehemu ya kocha huyu kuweza kujiandaa zaidi na michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa sambamba na michuano mikubwa ya ligi kuu Tanzania bara na kombe lile la Azam Sports Federation Cup. E bwana, kama ni mshabiki wa Simba unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kupata ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya JKU, bonyeza like katika video yetu. Alafu kuelekea katika mchezo huu tuambie eneo la comment, wewe unaitakia klabu ya soka ya Simba ushindi wa goli ngapi? Hebu fanya kucomment hapo eneo la comment, kwa sababu utakuwa umeungana na familia ya wana Simba wenzako ambao wanaisapoti Simba ikiwa kule visiwani Zanzibar. Kwa hiyo comment hapo kuonyesha unaiunga mkono Simba katika mashindano haya ya Mapinduzicup. Kuelekea katika mchezo wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi na JKU, basi kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba itakwenda kukosa nyota wake muhimu ambao kwa upande mwingine kuna sababu tofauti tofauti kwa nyota hawa kuweza kukosekana katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Tukaenda kuanzia mchezaji wa kwanza ambaye Simba watamkosa ni Nasor Kapama. Sote tunafahamu mchezaji huyu ameshindwa kusafiri na klabu ya soka ya Simba kutokana na mchezaji huyu kusimamishwa kwa utovu wa nidhamu. Lakini nyota mwingine ambaye Simba watakwenda kumkosa ni mchezaji Aubin Kramo ambaye yupo kwao Ivory Coast, ambapo taarifa zinadai kwamba atarejea nchini Tanzania siku za karibuni kwa ajili ya kwenda kuungana na wachezaji wengine. Lakini nyota wengine ambao Simba watawakosa ni wale ambao wapo katika majukumu ya timu za taifa kwa sababu ya michuano mikubwa ya AFCON, ambapo Simba kwa upande wa wachezaji wa kimataifa watamkosa mchezaji Enoch Inonga Baka Varane ambaye tayari ameshaondoka kwenda kujiunga na taifa la DR Congo. Lakini nyota mwingine ambaye Simba watakwenda kumkosa ni mchezaji Clatous Chota Chama. Sote tunafahamu licha ya mchezaji huyu kusimamishwa na uongozi wa klabu ya soka ya Simba kwa masuala ya utovu wa nidhamu, lakini ni miongoni mwa nyota ambao wameweza kujumuishwa katika wale wachezaji 25 ambao watashiriki michuano mikubwa ya AFCON kwa timu ya taifa ya Zambia. Lakini kwa upande wa timu ya taifa ya Tanzania almaarufu kama Taifa Stars, nayo pia imeweza kuchukua baadhi ya nyota wa klabu ya soka ya Simba, ambapo tunashuhudia golikipa tegemeo namba 1 wa kikosi chekundu wa Msimbazi Aishi Manula yupo timu ya taifa ya Tanzania, bila kumsahau mchezaji Mohamed Hussein Tshabalala, mchezaji Israeli Patrick Mwenda na Kennedy Juma. Wachezaji hawa wapo katika timu ya taifa ya Tanzania, na nyota wengine ni Mzamiru Yasin na Kibu Dennis. Kwa hiyo hiyo ndiyo orodha ya wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania ambao kwa upande mwingine ni wachezaji wa Simba watakwenda kukosekana katika mchezo dhidi ya JKU. Nenda eneo la comment kukosekana kwa wachezaji hawa kama mwanafamilia wa Simba, wewe unaitakia Simba ushindi wa goli ngapi dhidi ya JKU?